Mhadhiri kutoka idara ya wanyamapori katika chuo cha Sokoine SUA, Ernest Mwamaja, amewaomba wafadhili kutochoka kukisaidia Chuo cha Taifa cha Utalii NCT ili kiweze kutekeleza malengo yake kwa vile ruzuku ya serikali inaendelea kupungua. Ametoa wito huo wakati wa kufunga mafunzo ya watumishi 68 wa chuo hicho kutoka kampasi tatu za Arusha, Bustani na Ilala, akimwakilisha afisa mtendaji mkuu wa chuo hicho Rosada Msoma.
Watumishi kujengewa uwezo mara kwa mara ni muhimu kwa ustawi wa chuo, na kwa mantiki hiyo napenda kuomba ILO kuendelea kuwa mdau mkubwa wa chuo na zaidi kuwa balozi mzuri wa chuo katika kutafuta misaada zaidi kama hii ili chuo kiendelee kufikia malengo yake.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa chuo hicho Kalisti Agapiti aliwataka watumishi hao kufanya kazi kama timu moja, huku mratibu wa mafunzo hayo Jafari Mwemtisi akizungumzia mada zilizofundishwa.
Kujenga timu, kuheshimiana, kupangilia vizuri majukumu yetu na kuyatekeleza. Basi sote kama tulivyopata mafunzo haya turudi nayo, na nafikiri hayatakuwa kwa manufaa ya chuo peke yake, lakini pia katika idara zetu, katika vitengo vyetu, tujitahidi kufanya kazi kwa weledi, kwa kushirikiana na kwa ubora zaidi, ili tuweze kufikia malengo ya chuo chetu.
Mafunzo haya yalihusisha sana sana mambo ya time management, yamehusisha sana mambo ya communication skills, yamehusisha mambo ya customer care, yamehusisha mambo ya mahusiano kazini, internal relationship kazini.
Wanufaika wa mafunzo hayo nao wakatoa maoni yao.
Niweze kushukuru sana kwa haya mafunzo ambayo tumeyapata, na kikubwa ambacho kama sisi Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Arusha tumeweka malengo rasmi ambayo tutayafanyia kazi pindi tutakaporudi Arusha. Kwanza, jambo la kwanza tumesema kwamba tutaandaa mpango kazi kwa hasa upande wa biashara.
Mafunzo haya kwa kweli yamenufaisha sana, imetuhamasisha jinsi gani ya kufanya kazi zetu za kila siku tunapokuwa sehemu zetu za kazi na kushirikiana tunapokuwa kazini. Vile vile pia tumeweza kujua kila mtu ana changamoto gani katika utendaji wake anapokuwa kazini.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.